Hali gani mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, wakati mwingine mzuri inapokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim, studio niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu uamuzi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wa kukutana na viongozi wa ngazi za juu wastaafu, ambapo leo amekutana nao Ikulu jijini Dar es Salaam na kujadiliana mambo mbalimbali. Istambuli, unazungumziaje uamuzi wa Mheshimiwa Rais kukutana na viongozi wa juu wastaafu?
Uamuzi wa Rais Magufuli leo kukutana na viongozi hao wastaafu, yani maraisi, mawaziri wakuu, makamu wa rais wastaafu, majaji wakuu wastaafu, maspika wastaafu. Kwanza niseme tu kwamba ni jambo ambalo sijawahi kuliona katika nchi yetu, ni jambo la kwanza kabisa kushuhudia. Huko nyuma tulikuwa tunaona tu rais akitaka kuzungumza na mstaafu alikuwa anazungumza mmoja mmoja, lakini kwa mpigo kama huu ambao ameufanya Rais Magufuli ni jambo jipya, lakini ni jambo jema kwa sababu kama anavyosema penye wazee hapakosi busara. Na rais mwenyewe amesema pale kwamba amewaita wale wazee ili ajadiliane nao mawili matatu na wampe ushauri kama kunahitajika. Kwa hiyo ni kitu kizuri rais amekifanya na kinaingia kwenye historia.
Kwa nini sasa na si wakati mwingine wowote?
Amefanya sasa nadhani kwa sababu ya staili yake ya uongozi. Staili yake ya uongozi ni tofauti na staili za uongozi za marais wa nyuma. Kama tulivyoona kwamba yeye alipoingia tu wapi alianzia kazi zake, alianza kwanza kubana mianya ile ya pesa za serikali. Kwa hiyo ni staili tu ambayo ameifanya, ambayo anaendeleza records zake nzuri. Maana nasema ni record nzuri kwa sababu ni kitu kizuri amekifanya, na naamini kabisa katika discussion yao hao wazee kuna vitu vizuri inawezekana wamempa rais ambavyo labda alivisahau, au kuna vitu vizuri ambavyo rais amepanga au alishafanya amewapa wale wazee, na majadiliano ya watu wenye busara kama wale, kwa vyovyote vile kinachotoka pale ni gold, yani dhahabu kabisa.
Hatua hii imekuja siku mbili au moja baada ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutangaza mabadiliko madogo katika baraza lake la mawaziri, ambapo tumeona Mwigulu Nchemba akitupwa nje katika baraza la mawaziri. Na alafu jana ndo amefanya kuwaapisha wale aliowateua, na katika shughuli ya kuapisha amezungumza mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo amezungumza, mpendwa mtazamaji, ni kwamba ametoa dukuduku la yale mambo ambayo alikuwa anaona hayaendi sawa. Unafikiri mkutano huu wa leo unahusiana chote na hiki kilichotokea jana na juzi?
Kwa watu ambao tuna mtazamo wa mbali tunaweza kusema unahusiana na kile alichozungumza jana, kwa sababu jana naweza kusema kwamba alijadili mambo mengi sana ya hovyo hovyo kama alivyosema mwenyewe, ambayo yalifanywa na serikali huko nyuma. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba baadhi ya mambo yalifanywa na serikali ambazo zimepita huko, hatujui ni serikali ipi, hiyo ni siri yake rais kwa sababu hakutuambia jana, lakini inawezekana kabisa kutokana na matatizo yale ambayo ameyagundua, ambayo ameyaita ni ya hovyo hovyo, wakawa wameyadiscuss leo pale, na inawezekana katika discussion ile akapata ufumbuzi mzuri sana wa yale mambo ambayo anaona kwamba hayako sawa sawa ndani ya serikali.
Tutarajie nini sasa kutokana na kukutana huku na hawa viongozi wakubwa wastaafu?
Kwanza tutarajie kupata kile ambacho rais amedhamiria. Kwa vyovyote vile amewaita wale ili kama kuna kasoro ambazo zipo au kama kuna matatizo ambayo anahitaji mawazo ya mbadala, asingeweza kaniita mimi, ameona kwamba waite wale wenye experience na mambo ya serikali. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba rais amefanya kitu kizuri na tutarajie mambo mazuri zaidi baada ya kikao kile cha jana.
Asante sana mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho. Nilikuwa na Elvan Istambuli tukijadili kuhusu uamuzi wa Mheshimiwa Rais wa kukutana na viongozi wastaafu, ambapo leo amekutana na mawaziri wakuu wastaafu, makamu wa rais, maspika bunge pamoja na wanasheria majaji. Ni wanasheria majaji Istambuli, majaji wakuu wastaafu.
Majaji wakuu.
Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kurejesha studio namba 1 kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.